Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na maoni na ushauri wa kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 24/25. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118(9) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 kwa mwaka wa fedha 23/24 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 24/25 na kuliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kuikubali ili hatimaye liidhinishe bajeti ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote ya kamati iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge Hansard kama ilivyowasilishwa. Msingi wa taarifa. Mheshimiwa Spika, msingi wa taarifa hii unatokana na masharti ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 kifungu cha 6(7)(a) kikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 7(1)(a) cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge kinaipa kamati jukumu la kufanya uchambuzi na utekelezaji wa bajeti ya makadirio ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, ili kukidhi masharti ya kanuni iliyotajwa, nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kwamba tarehe 21 Machi 2023 kamati ilipokea na kujadili taarifa ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusu utekelezaji wa bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 23/24 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 24/25. Katika hatua hiyo, kamati ilifanya uchambuzi wa kina na matokeo yake ni taarifa hii yenye maoni na ushauri. Muundo wa taarifa. Mheshimiwa Spika, muundo wa taarifa hii umezingatia masharti ya kanuni ya 142 kuhusu muundo wa taarifa yeyote ya kamati inayowasilishwa bungeni. Kwa msingi huo, taarifa ninayowasilisha imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inatoa maelezo ya jumla ya kuonyesha msingi na muundo wa taarifa pamoja na namna kamati inavyofanya kazi. Sehemu ya pili inabainisha uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 24/25, na sehemu ya tatu inabainisha maoni na ushauri wa kamati na kumaliza na hitimisho. Sehemu ya pili, uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji na makadirio ya mapato na matumizi. Mheshimiwa Spika, sehemu hii inafafanua matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa makadirio ya mapato na matumizi. Katika uchambuzi huo, ufafanuzi unabainishwa kuhusu hali ya uzingatiaji wa ushauri wa kamati, utekelezaji wa miradi ya maendeleo na hali ya upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Aidha, uchambuzi zaidi unaonyesha kuhusu uwiano katika makadirio ya matumizi ya maendeleo na matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2024/25. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 117(2) ya kanuni za kudumu za Bunge inatoa siku zisizozidi 9 kwa kamati kufanya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti. Kanuni hiyo inatambua umuhimu wa kufanya ulinganisho kati ya utekelezaji wa bajeti unaoripotiwa na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka unaofuata. Kwa msingi huo, sehemu hii inaripoti matokeo ya shughuli kuu tano zilizotekelezwa na kamati kama ifuatavyo. Kwanza, hatua iliyofikiwa katika uzingatiaji wa ushauri uliotolewa na kamati kwa mwaka wa fedha 2023/24, hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyoidhinishwa fedha kwa mwaka wa fedha 23/24, hatua iliyofikiwa katika ukusanyaji wa maduhuri kwa kipindi cha Julai 23 hadi Februari 24, upatikanaji wa fedha 23/24. Mheshimiwa Spika, kwa urahisi wa ufuatiliaji wa uamuzi na uamuzi wa kibunge, naomba kubainisha matokeo ya uchambuzi kama ifuatavyo. Hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 ilitembelea miradi mitano kati ya miradi yote iliyotekelezwa. Pamoja na ziara hiyo, kamati ilipokea taarifa ya upatikanaji wa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ufafanuzi zaidi, Mheshimiwa Spika, unapatikana kwenye kiambata namba 1. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaonyesha kwa mambo yafuatayo. Kwanza, uwiano wa fedha za maendeleo kwa bajeti nzima ya wizara unalingana na uwiano wa kiasi cha fedha cha miradi ya maendeleo kinachopatikana. Kiasi kilichoidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kilikuwa ni asilimia 68 ya bajeti yote ya kiasi kilichopatikana kilikuwa ni asilimia 68 ya fedha zote zilizopatikana. Namba 2, Mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo unaendana na kipindi cha utekelezaji. Hadi kufikia mwezi Februari 2024, fedha zilizopatikana ni asilimia 68 ya bajeti ya maendeleo na kipindi cha utekelezaji kilifikia asilimia 67. Makadirio ya baadhi ya gharama za miradi inayotekelezwa kwa awamu katika kipindi kirefu yanatofautiana na hali halisi. Kwa mfano, mradi namba 4358 unaohusu kutegemeza taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela ilifanyiwa makadirio mwaka 2021. Mradi huu unaendelea kutekelezwa kwa msingi wa makadirio hayo hadi mwaka 2024. Hata hivyo, kamati haijaridhishwa na utekelezaji wa mradi huu. Hivyo basi, inasisitiza wizara kuutazama upya utekelezaji wa mradi huu ili uweze kuleta tija iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla, hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inaridhisha. Upatikanaji wa fedha kutoka hazina si miongoni mwa changamoto za utekelezaji. Hata hivyo, suala la ufinyu wa bajeti kwa miradi inayopangwa kutekelezwa inahitaji kuangaliwa kwa kina. Hali ya uzingatiaji wa ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, tarehe 16 Mei 2023, wakati wa kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 23/24, kamati ilishauri mambo mbalimbali kwa lengo la kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wizara hii. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kwamba sehemu ya ushauri umefanyiwa kazi na sehemu nyingine inaendelea kutekelezwa kama inavyoonekana katika kiambata namba 2. Mheshimiwa Spika, mfano wa ushauri uliofanyiwa kazi unahusu kuandaa mikakati kwa ajili ya ugharamiaji wa elimu ya mafunzo ya amali, ikiwemo kuainisha vipaumbele kwa ajili ya wanafunzi watakaopatiwa mikopo katika vyuo hivi. Maelezo ya serikali yameonyesha kuwa serikali imeanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wa amali sanifu elimu ya ufundi kwa kuzingatia fani za kipaumbele hususan kwenye uhaba wa rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, pamoja na utekelezaji mzuri wa ushauri, upo ushauri ambao unahitaji kufanyiwa kazi zaidi na serikali. Mathalan, ushauri kuhusu serikali kufanya tathmini ya kina kuhusu utekelezaji wa sera ya ugatuaji katika sekta ya elimu ili kubaini changamoto na mafanikio yake. Maelezo ya serikali yalibainisha kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kuwa na vikao vya pamoja vya kisekta na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hata hivyo, kamati haijaridhishwa na maelezo yaliyotolewa na serikali na hivyo kusisitiza serikali kuendelea kufanyia kazi ushauri huu. Ukusanyaji wa maduhuri. Mheshimiwa Spika, kamati ilichambua ukusanyaji wa maduhuri chini ya wizara hii na kwa sababu wizara ilijulisha bunge lako tukufu kiasi cha maduhuri yaliyolengwa kukusanywa kwa mwaka wa fedha 23/24 ili kuliwezesha bunge kufuatilia utekelezaji wa jukumu la ukusanyaji wa maduhuri, kamati ilichambua taarifa iliyoelezwa hali halisi ya makusanyo. Mheshimiwa Spika, kamati ilitumia majedwali na grafu ili kubaini hali ya makusanyo ya maduhuri ikilinganishwa na lengo. Kwa urahisi wa ulinganisho rejea imefanyika katika kielezo namba 1 na kielezo namba 2. Mheshimiwa Spika, katika mchanganuo huo kamati imebaini mambo yafuatayo. Kwanza, lengo la jumla la makusanyo ya maduhuri kwa wizara hii ikiwa ni takriban robo ya tatu ya kipindi cha utekelezaji wa bajeti lilifikia asilimia 46 tu. Uwiano wa lengo la ukusanyaji kati ya idara ya vitengo vilivyo chini ya wizara na taasisi zinazosimamiwa na wizara zinatofautiana na uwiano wa makusanyo halisi kati ya idara, vitengo, wizara na taasisi zinazosimamiwa na wizara. Mheshimiwa Spika, mwenendo huo wa ukusanyaji wa maduhuri unaashiria kutokufikiwa kwa lengo. Aidha, hali hiyo inahitaji kufanyiwa kazi ili kubaini iwapo upangaji wa lengo ulikuwa na changamoto au usimamizi na ukusanyaji unahitaji kuimarishwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kubaini mwenendo wa makusanyo usioridhisha kwa mwaka wa fedha 23/24, kamati ilitaka kujiridhisha mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuri kwa kipindi cha miaka mitano mfululizo. Taarifa ya makusanyo ilichambuliwa na kupangwa katika vielezo viwili, kielezo namba 23 na 24. Mheshimiwa Spika, kwa miaka mitatu mfululizo ufikiaji wa lengo la makusanyo ulikuwa ukiongezeka hadi kufikia asilimia 63 ya lengo mwaka wa fedha 21/22. Kiwango cha kufikia lengo kilianza kupungua mwaka wa fedha 22/23 na kufikia kiwango cha chini kwa mwaka wa fedha 23/24. Mwenendo huu unaonesha umuhimu wa kutathmini upangaji wa lengo la maduhuri na juhudi za ukusanyaji.
Upatikanaji wa fedha za matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, baada ya Bunge kuidhinisha matumizi ya kawaida ya wizara hii, ilibaki kuwa kazi ya kamati kufuatilia utekelezaji unaofanyika. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kamati iliendelea kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya wizara hii. Aidha, tarehe 20 Machi 2024, kamati ilipokea maelezo ya wizara yaliyofafanua upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Taswira halisi ya mwenendo wa upatikanaji wa fedha unaonyeshwa katika kielelezo namba 25 na kielelezo namba 26. Mheshimiwa Spika, uchambuzi unaonyesha kuwa upatikanaji wa fedha kutoka hazina umeendana na kipindi cha utekelezaji. Hadi kufikia mwezi Februari 2024, kiasi cha fedha zilizopatikana kilifikia asilimia 68 ya kiasi kilichoidhinishwa. Hata hivyo, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida ulikuwa asilimia 46, ambayo ni pungufu ya nusu. Hali hii ni ishara ya uwezekano wa matumizi ya kawaida kutokupatikana ipasavyo. Kwa mwenendo huo, utekelezaji wa majukumu ya kawaida utakuwa umeathirika. Kuhusu uwiano wa aina ya matumizi, kamati imebaini kuwa hakuna tofauti ya uwiano ulioidhinishwa na hali halisi na hali ilivyo katika utekelezaji kama inavyoonekana katika kielezo namba 26. Utekelezaji wa majukumu na mipango ya wizara. Mheshimiwa Spika, bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha 23/24 ilikusudiwa kuwezesha utekelezaji wa majukumu na mipango ya wizara hii. Ili kujiridhisha na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji, kamati ilipokea na kuchambua maelezo ya wizara ya waziri kuhusu majukumu ya mipango iliyotekelezwa. Maelezo haya yalihusu majukumu na mipango kwa fungu 46 ya wizara na fungu 18 Tume ya Taifa ya UNESCO. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa utekelezaji wa mipango na majukumu uliendana na upatikanaji wa fedha. Kwa jumla wake, majukumu na mipango kwa mwaka wa fedha 23/24 yanaendana na kutekelezwa vizuri, yanaendelea na kutekelezwa vizuri kwa ufanisi na ufanisi wake unaonekana. Kwa mfano, wizara ilikuwa na mpango wa kutoa mafunzo kabilishi kuhusu utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa. Nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kwamba serikali iliripoti utekelezaji wa mpango huo. Maelezo ya waziri yalionyesha kuwa mafunzo kabilishi yametolewa kwa wawezeshaji 11,521 wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, kamati ilidadisi zaidi kuhusu mpango uliowekwa na wizara ili kuboresha elimu ya msingi na kuongeza fursa ya ubora ya mafunzo ya amali, shule za sekondari na elimu ya juu. Maelezo ya serikali yalionyesha kuwa serikali imeendelea kutekeleza mipango hiyo. Hata hivyo, kamati ilibaini kuwa utekelezaji huo unakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mfano wa changamoto hizo ni uhaba wa walimu, wakufunzi, wahadhiri, hususan katika masomo ya au fani za sayansi, hisabati na mafunzo ya amali. Vile vile ipo changamoto kubwa ya mdondoko wa wanafunzi katika elimu ya msingi na sekondari. Ni maoni ya kamati kuwa changamoto hizo zinastahili kuwekewa mkakati mahususi wa kuzitatua. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara hii ulifanyika kwa kuzingatia kazi zilizopangwa kutekelezwa kwa mwaka wa fedha husika. Umakini zaidi uliwekwa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, makadirio ya ukusanyaji wa maduhuri. Pili, makadirio ya mapato kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na tatu, makadirio ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa maeneo haya unafanyika kwa kuzingatia majukumu ya msingi ya wizara hii pamoja na mwelekeo wa jumla wa taifa letu. Ulinganisho wa aina ya matumizi ulifanyika kulinganisha na uzoefu uliopatikana katika mwaka wa fedha 23/24. Makadirio ya ukusanyaji wa mapato ya maduhuri. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 24/25 wizara kupitia idara, vitengo na taasisi zilizo chini ya wizara zinakadiria kukusanya maduhuri yenye thamani ya shilingi bilioni 677 milioni 299 laki 142 elfu na 74. Kamati ilichambua makadirio hayo ili kulisaidia bunge wakati wa majadiliano. Uchambuzi unaonyesha kuwa makadirio ya maduhuri yamepungua kwa asilimia 0.3 ikilinganishwa na lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha 23/24. Ingawa bajeti ya matumizi ya wizara imeongezeka kwa asilimia 17. Katika kipindi cha mwaka wa fedha unaokwisha, ukusanyaji wa maduhuri hauna dalili ya kufikia lengo. Kamati inaishauri wizara iongeze juhudi katika ukusanyaji wa maduhuri ya serikali. Makadirio ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, Kamati ilipochambua makadirio ya matumizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ilibaini kuwa makadirio yameongezeka kwa asilimia 68. Matokeo haya ya uchambuzi yanaonyesha kuwa serikali imeongeza kipaumbele katika miradi inayotekelezwa na wizara hii. Pamoja na ongezeko hilo, bado bajeti ya elimu ni asilimia 14 tu ya bajeti yote ya serikali na hivyo kuto kufikia lengo la kimataifa la asilimia 20 ya bajeti yote ya serikali. Aidha, pamoja na ongezeko hilo, bado kamati haijaridhishwa na fedha zilizotengwa katika maeneo yafuatayo. Moja, upungufu wa fedha za utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu ambapo itasababisha upungufu wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, upungufu wa walimu wenye ubora na sifa kulingana na mitaala mipya na hata kuathiri uwezo wa wanafunzi kufikia mafanikio ya elimu. Upungufu wa fedha za kuchapisha vitabu Taasisi ya Elimu Tanzania, ambapo kwa sasa uwiano wa vitabu kwa shule za msingi na sekondari ni kitabu kimoja wanafunzi watano, lakini lengo ni kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu. Fedha zilizotengwa kwa ajili ya bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu zimepungua ikilinganishwa na mwaka wa fedha 23/24. Hali hii inaweza kusababisha upungufu wa wanafunzi wengi wenye uhitaji kukosa fursa ya elimu ya juu. Bajeti ndogo iliyotengwa kwa ajili ya vyuo vya ufundi, bajeti ndogo iliyotengwa kwa ajili ya vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi VETA haitoshelezi mahitaji na hivyo inaweza kusababisha na kuleta athari za ukosefu wa vifaa, miundombinu, mafunzo duni ya kufundishia na kujifunzia. Upungufu wa walimu wenye ujuzi, kupungua kwa uwezo wa utafiti na maendeleo pamoja na kupungua kwa ushindani wa kimataifa. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA halijatengewa fedha katika bajeti ya mwaka wa fedha 24/25 kama ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwezesha Baraza la Taifa la Mitihani NECTA ya kununua mitambo mitatu ya uchapishaji wa mitihani. Kuwepo kwa ukomo mdogo wa fedha za nje na hivyo kukwamisha shughuli za utekelezaji wa miradi iliyotekelezwa na wizara hiyo. Makadirio ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 ilikadiria kutumia jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 965 milioni 330 na laki 380. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 585 milioni 225 na 31 sawa na asilimia 31 ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na taasisi zake. Shilingi 51 bilioni 62 milioni laki 6 na 75 sawa na asilimia 41 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 328 na 42 milioni laki 6 na 74 sawa na asilimia 68 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ufafanuzi zaidi, Mheshimiwa Spika, upo katika kielezo namba 2.1 na namba 2.8. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi uliofanywa na kamati inaomba kutoa maoni yafuatayo. Usimamizi wa miradi ya maendeleo. Kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hata hivyo, kamati inatoa maoni yafuatayo. Kwanza, serikali iweke umakini katika usimamizi wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha ili kuwezesha upatikanaji wa thamani halisi na kuhakikisha miradi inakamilika kwa wakati. Kamati inasisitiza kuongeza kasi ya utolewaji wa fedha za miradi mbalimbali inayoendana na ujenzi wa ukarabati wa vyuo vikuu na kuwepo na usimamizi mzuri wa miradi ili ikamilike kwa wakati na kuweza kutimiza lengo ambalo la kuanzishwa kwake. Ujenzi wa vyuo vya VETA unaoendelea katika mikoa mbalimbali nchini uzingatie upatikanaji wa maeneo makubwa yanayokidhi ujenzi wa miundombinu ya kisasa na mahitaji ya baadaye. Bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwa bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia sehemu kubwa ni bajeti ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambayo ni asilimia 60.3. Bajeti ya maendeleo. Kamati inashauri serikali kuendelea kuongeza bajeti ya wizara hii ili kuboresha na kuimarisha sekta ya elimu na kukuza maendeleo ya taifa.
Vyuo vya ufundi stadi VETA. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutekeleza sera ya kujenga vyuo vya ufundi stadi nchini. Ujenzi huu ukikamilika utaongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya mafunzo ya ufundi kwa lengo la kuwawezesha wananchi hususan vijana kupata ujuzi unaowawezesha kujiajiri na kuajiriwa na hivyo kupunguza tatizo la ajira nchini. Hata hivyo, kamati imebaini kuwepo na ufinyu wa bajeti, idadi ndogo ya wakufunzi, upungufu wa vitendea kazi na ukosefu wa zana za kufundishia na kujifunzia. Kamati inasisitiza yafuatayo yafanyike ili kuboresha mpango wa ujenzi wa vyuo vya VETA nchini. Kwanza, VETA iongezewe bajeti kwa ajili ya uendeshaji wa vyuo vipya 29 vilivyoongezeka ili viweze kutoa mafunzo na kuleta tija iliyokusudiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuwezesha Watanzania hususan vijana kupata ujuzi utakaowawezesha kutekeleza shughuli zao za kiuchumi na kujiajiri. Hata hivyo, wizara iweke mpango madhubuti kwa ajili ya uendeshaji wa vyuo vinavyoendelea kujengwa, ambapo vikikamilika taasisi hii itakuwa na jumla ya vyuo 145 kutoka vyuo 51 vilivyokuwepo awali. Ujenzi wa vyuo vya VETA uende sambamba na kuajiri wakufunzi wa mafunzo ya ufundi kulingana na mahitaji pamoja na vitendea kazi hususan karakana za ufundi. Mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza serikali kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na elimu ya kati. Hata hivyo, kamati imebaini kuwepo kwa ufinyu wa bajeti kwa ajili ya kuwawezesha upatikanaji wa mikopo kwa wanaostahili pamoja na bodi kushindwa kupata marejesho ya mikopo hiyo kwa wanufaika. Kamati inatoa maoni yafuatayo. Kwa kuwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu imeongezewa jukumu la kutoa mikopo ya elimu ya kati, serikali iongeze bajeti ya bodi ya mikopo kwa ajili ya kuongeza idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu na elimu ya kati wanaopaswa kupata mikopo hiyo. Kamati inasisitiza kuwa serikali iangalie upya vigezo vya utoaji wa mikopo ya elimu ya juu ili kupunguza malalamiko ya kutokuwa na vigezo vya ulinganifu vinavyojitokeza mara kwa mara miongoni mwa waombaji na wazazi. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu iongeze juhudi ya kutoa elimu kwa umma, hususan umuhimu wa ulazima wa wanafunzi waliopata mikopo hiyo kurejesha fedha hizo ili wengine waweze kama sheria inavyoelekeza. Bodi ya mikopo iangalie namna ya kuweka utaratibu madhubuti wa kurahisisha utoaji wa mikopo na ukusanyaji wa mikopo ndani na nje ya nchi ili mikopo hiyo iweze kukopeshwa kwa wengine. Utekelezaji wa mitaala mipya. Mheshimiwa Spika, katika kuanza utekelezaji wa mitaala mipya ya elimu na kusisitiza mafunzo ya amali, kamati imebaini kuwepo kwa upungufu wa rasilimali fedha pamoja na miundombinu, jambo ambalo linaweza kuathiri madhumuni ya mitaala mipya na ubora wa elimu kwa ujumla wake. Hata hivyo basi, kamati inashauri ushauri ufuatao. Kwanza, serikali iongeze bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mitaala mipya pamoja na kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia kama vile kujenga karakana, maabara pamoja na kuhakikisha vifaa vya mafunzo ya amali vinapatikana. Serikali iongeze fedha kwa ajili ya vyuo vya ualimu ambavyo vinatoa na kuandaa mafunzo ya walimu yanayoendana na mitaala mipya. Fedha kwa ajili ya uchapaji wa vitabu. Mheshimiwa Spika, utaratibu uliopo wa kuchapisha vitabu kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi ni kwa Wizara ya Fedha kupeleka fedha hizo Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao nao wanapeleka fedha hizo Taasisi ya Elimu kupitia Wizara ya Elimu. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa kiasi cha shilingi bilioni 17 zilipelekwa TAMISEMI tangu mwezi Novemba 2023, zikakaa kwa tangu mwezi Machi 24, takriban miezi mitano. Samahani. Kamati imebaini kwamba shilingi bilioni 17 zilipokelewa TAMISEMI tangu mwezi Novemba 23, zikakaa hadi mwezi Machi 24, takriban miezi mitano bila kutumika, jambo ambalo lilisababisha fedha hizo kurudishwa hazina. Mheshimiwa Spika, kamati inasikitishwa sana na hili hali hii inayoendelea, kwani inakwamisha uchapaji na usambazaji wa vitabu shuleni kwa wakati.
Kamati inashauri serikali kuwa kwa kuwa jukumu la kuandika, kuchapa na kusambaza vitabu linatekelezwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Mamlaka ya Elimu TET, ni vyema fedha za uchapishaji wa vitabu zipelekwe TET moja kwa moja kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuongeza ufanisi katika kufikia lengo lililokusudiwa. Mafunzo ya walimu kazini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mafunzo ya walimu kazini ni sehemu muhimu ya kuboresha stadi za ufundishaji na kuhakikisha walimu wanakidhi mahitaji ya wanafunzi katika mazingira ya kisasa ya elimu kulingana na mitaala mipya. Na kwa kuwa mafunzo haya bado utekelezaji wake sio wa kuridhisha, hivyo basi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mitaala mipya, kamati inashauri serikali kuhakikisha walimu wote wanaopaswa sio tu kufahamu vizuri mitaala hii, lakini pia kujengewa uwezo wa mafunzo ya namna bora ya utekelezaji wa mitaala mipya ili waweze kuboresha ujuzi na kupata mbinu mbalimbali za ufundishaji ambazo zitasaidia kujifunza maarifa mapya. Aidha, mafunzo haya yatolewe kwa walimu wote nchini wa shule za msingi na sekondari. Fedha za nje zinazotolewa, fedha za nje kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwepo kwa changamoto ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha za nje kutokana na ukomo mdogo wa fedha ambao unachangia kwa kiasi kikubwa kuchelewesha utekelezaji wa miradi hiyo na hivyo kusababisha kusuasua kwa miradi ya maendeleo. Kamati inashauri serikali kuwa vifungu vya fedha za nje vinavyotekeleza miradi ya maendeleo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia vitanuliwe bila kuathiri sheria, kanuni na taratibu za matumizi ya fedha za serikali ili ziweze kutekeleza miradi iliyokusudiwa. Mdondoko wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ongezeko kubwa la mdondoko wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari, hususani watoto wa kiume, hali inayopelekea ongezeko kubwa la watoto wa kiume kuwepo mtaani. Kamati imebaini mdondoko huo unasababishwa na watoto wa kiume kutopewa mkazo wa masomo kama ilivyokuwa kwa watoto wa kike. Aidha, sababu nyingine ya ongezeko hilo la ajira ya watoto ni ajira za watoto wadogo kwa baadhi ya wanafunzi kuchagua kuacha shule ili kuweza kusaidia familia zao kutafuta kipato. Hivyo basi, kamati inashauri yafuatayo. Serikali iweke mkakati madhubuti wa kuhakikisha wanafunzi wote walioandikishwa shule wanahitimu masomo yao. Aidha, waraka uliotumika kuwarudisha watoto wa kike shuleni utumike pia kuwarudisha watoto wa kiume shuleni. Vile vile walimu wapewe mafunzo ya kufundisha watoto waliopo kwenye mfumo usio rasmi wa elimu. Waraka uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa kuwarudisha watoto wa kike shuleni waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali uingizwe kwenye marekebisho ya sheria ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kuwa sheria iliyoko sasa haina kipengele hicho. Vyuo vya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, malengo ya kuanzishwa kwa vyuo vya elimu ya juu nchini ni kutoa elimu ya juu yenye ubora, kukuza tafiti, uvumbuzi, kukuza ujuzi na stadi, kusaidia na kuchochea maendeleo ya kitaifa, kukuza utamaduni na maadili katika jamii. Licha ya kazi nzuri inayofanywa na vyuo hivi, kamati inaamini kuwa vyuo vikuu vina wajibu wa kuhakikisha vinatoa mchango wake kwa kuendelea kukuza viwango vya elimu na mafunzo nchini ili kupata rasilimali watu wenye weledi, maarifa na ujuzi katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati inaona upo umuhimu wa vyuo vikuu kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia malengo ya uanzishwaji wake ambayo ni alama katika nchi yetu kama vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma. Hata hivyo, kamati inasisitiza kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kiendelee na utekelezaji wa malengo yaliyowekwa ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa ndaki ya sayansi asilia na hisabati na ndaki ya sayansi ya ardhi na uhandisi kama ilivyokusudiwa. Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, serikali ihakikishe ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali inayoendelea kutekelezwa ikamilike kwa wakati. Hii iendane sambamba na kuboresha miundombinu ya kufundishia, majengo ya utawala na mabweni ya wanafunzi. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, nachukua fursa hii kukushukuru kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, niwashukuru wajumbe wa kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kukamilisha kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama ilivyoorodheshwa katika taarifa hii yaingie kwenye taarifa rasmi za Bunge Hansard.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati napenda kumshukuru Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wasaidizi wake Mheshimiwa Omar Shabani Kipanga, mbunge, naibu waziri, Mheshimiwa Profesa Caroline Nombo, katibu mkuu wa wizara hii, pamoja na watendaji wake wa wizara kwa ushirikiano mkubwa walioipa kamati katika kutekeleza majukumu yake na kwa usimamizi mzuri wa majukumu ya wizara kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru watumishi wote wa ofisi ya Bunge wakiongozwa na Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake vyema wakati wote ilipokuwa ikikutana. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii ili lijadili na ikubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.